Zote. Jambo la kwanza, care for the temple. Jali hekalu lako. You care for the temple, yaani jali hekalu lako. Hekalu lako ni nini? Hekalu lako ni mwili wako. Jali hekalu lako, yaani hakikisha hekalu lako, mwili wako umeufanyia kitu asubuhi. Nikushauri wewe mwanamke, wewe mwanaume, usiamke tu ukaoga ukaondoka. Fanya kitu fulani kwa mwili wako asubuhi, kama ni zoezi kidogo, kama ni breakfast nzuri, yani fanya kitu ambacho utafanya for your body, utafanya kwa mwili wako. Najua kuoga na kufurahia kule kuoga ni kujali mwili wako, ni kitu kizuri sana, lakini usipite bafuni kama vile unakimbizwa. Enjoy bafu yako, enjoy maisha yako ya kule kujisafisha. Nenda kapate breakfast, yani kula, jitie nguvu kwenye kula. Hakikisha unapata kitu kizuri asubuhi cha kuweka tumboni. Kinaweza kisiwe cha hela nyingi sana, lakini hakikisha mwili wako hujaondoka, hujaulisha chochote kizuri. Na hakikisha basi ni kizuri kwa maana ya kwamba ni healthy, ni chakula cha afya, sio chakula cha kukufanya ushindwe kuchoka, cha kufanya uchoke akili na mwili kwenye siku yako nzima. Lakini ukiweza, fanya kitu fulani energetic cha kukutoa jasho kidogo unapoanza siku yako. Fanya kitu fulani cha kuhakikisha mwili wako una, kama ni kustretch, kama ni push up 2 3, kama ni kuinama, kushuka. Sio lazima uwe na gym, mara nyingi utashindwa kwenda gym, lakini hebu fanya hapo hapo chumbani kwako activity ambayo itanyoosha misuli yako, itafanya misuli yako iwe straight, itafanya akili yako ikae vizuri kwa sababu umegusa mwili wako. That is how we care for the temple. Tunajali hili hekalu letu la mwili, kwa sababu jinsi unavyolifanya asubuhi lina determine unashinda vipi.